Salia hapa hapa mkoani Pwani na leo ni katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Mimi naitwa Risasi Mohamed. CAG kanda ya Mashariki yasema mifumo ya udhibiti wa ndani iimarishwe katika halmashauri ili kupunguza hoja. Ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kanda mashariki imesema kuna haja ya kuimarisha mifumo ya udhibiti wa ndani katika kila halmashauri ili kupunguza hoja za ukaguzi zinazojitokeza hasa kwenye ukusanyaji wa mapato kutokana na hoja hizo kujirudia kila mwaka licha ya baadhi ya halmashauri kupata hati safi.
Kwa hiyo bado tunasisitiza kwa halmashauri watenge fedha ili mradi hiyo iweze kukamilika. Imechukua muda mrefu na mingi ukija kuangalia ni mabweni, ni hizi mashule, madarasa ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya watoto wetu ili waweze kuitumia. Kwa hiyo bado tunaweka msisitizo katika eneo hilo.
Na mkaguzi mkuu msaidizi wa hesabu serikali kanda mashariki CPA Emmanuel Ndauli amesema hayo kufuatia hoja kadhaa zilizojitokeza kwa halmashauri ya Chalinze licha ya kuwepo kwa hoja 51 na 34 kuzifunga huku hoja 17 za kisera zikiwa zimebakia. Akihitimisha baraza la madiwani lililolenga kukisia na kujadili taarifa ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali halmashauri ya Chalinze, mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge amesema.
Hakikisheni mnaongeza vyanzo vipya ili muwe na vyanzo vingi vya kuweza kupata mapato yenu. Hata ikitokea changamoto kwenye chanzo kimoja, bado mnabaki salama. Fanyeni diversification kwa sababu uwezo na potential ya halmashauri yetu ipo. Kuna vyanzo ambavyo mnaweza, mmefanya vizuri. Lakini pili, amesema vizuri rasi, lazima muangalie non-performing items, non-performing sectors. Ni maeneo gani hayafanyi vizuri, lakini anaweza yakachangia zaidi. Kama una non-performing sector, contribution yake ni negligible, kwa nini uhangaike nayo? Usihangaike na kule ambapo unaweza kupata zaidi, si ndio?
Tutaendelea kusimamia na kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika halmashauri yetu ya Chalinze. Lakini pia tutaendelea kusimamia usimamizi wa miradi mbalimbali ambazo fedha hizi zinaletwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wake wa wilaya ya Bagamoyo. Sisi tuko hapa, tutahakikisha hata hizi hoja ambazo zimetokea kwa ajili ya miradi tutakamilisha kwa wakati, na umesikia mipango yetu mizuri sana kwamba tutaendelea kutenga fedha kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi hii kwa wakati. Tulikuwa na hoja takribani 54, 51, kati ya hizo hoja 34 tumeweza kuzifunga na zimebaki hoja 17 ambazo ni za kisera. Zile hoja zote ambazo ziko kisera kuweza kuwasiliana na sekta mbalimbali ili tuweze kuhakikisha kwamba zinafungwa haraka iwezekanavyo.
Awali akiwasilisha taarifa ya mkaguzi na mdhibiti wa serikali CAG iliyoambatana na hoja 51 zilizojibiwa, kati ya hoja hizo 19 za miaka ya nyuma na hoja 32 za mwaka wa fedha 2020-2022, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ramadhan Posi amesema.
Mwaka wa fedha 21/22 kulikuwa na hoja 32. Kati ya hizo hoja 19 zimefungwa na hoja 13 bado zinafungwa na zipo katika hatua za utekelezaji. Aidha, taarifa hii inajumuisha pia maagizo ya laki ambapo halmashauri ya wilaya ya Chalinze ilikuwa na jumla ya maagizo matano ambayo tulipewa na kamati ya bunge ya laki. Maagizo hayo, kati yao matano, maagizo mawili yametekelezwa kikamilifu na maagizo matatu yanasubiri uhakiki wa mkaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yafuatayo ni majedwali ambayo yanaonyesha muhtasari wa utekelezaji wa hoja, hoja zilizobaki kwa mchanganuo aina ya hoja, hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya mkaguzi kwa miaka iliyopita pamoja na hali ya utekelezaji kwa mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyokuwa nimesema awali, kati ya hizo hoja 51 tumefunga hoja hizo, zimebaki hoja 17. Hizi ziko katika muhtasari kama ifuatavyo. Hoja za miradi ambayo haijakamilika ziko hoja mbili ambazo hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi zinaelezea ni miradi ambayo ipo kwa muda mrefu. Tuna miradi ya 13 ipo kwenye kata zetu ambazo tuliagizwa wakati tuko halmashauri ya Bagamoyo, kwa tumeanza kuitoa ili iweze kukamilika.
Chalinze tuko salama sana. Wapuuzeni wale wanaokaa kwenye vijiwe kusema watu wanaiba, wanafanyaje? Hakuna hicho kitu. Lakini mkuu wa mkoa, na mimi niungane na wewe, Sisi tunatamani sana kuona Chalinze haitozalisha hoja, na hili neno tu wataalamu wangu lishikeni, kwamba sisi mwakani tumuonyeshe mkuu wa mkoa kwa vitendo, kwa upendo wake wa halmashauri ya Chalinze hatuzalishi hoja, na uwezo huo tunao. Kama leo mkaguzi anafika mahala kutuelekeza tatizo liko wapi, mimi naamini kwa timu hii ya halmashauri ya Chalinze mwakani mkuu wa mkoa utashangaa. Sisi maeneo tunayo. Sisi tuna eneo la eka 100 tumelipa fidia, liko viwanda pale. Bado hatujapata fungu la viwanda. Lile eneo tumetenga kwa ajili ya viwanda na lishapimwa kila kitu. Tunachotaka ujasiri wako, tuletee hivyo viwanda.
Na waletea.
Lakini mimi nikwambie pale kwa awamu ya 4 rais wetu mzee wetu mstaafu tuna eneo pale. Mimi ningetamani sana kuona mkuu wa mkoa kile kiwanda kile cha simu zile tuletee pale Msonga. Eneo
Hii ni Bagamoyo TV, tunaripoti kutoka mkoani Pwani. Tunakusanyia karibu matukio ya mkoa wa Pwani ya kiserikali na kisiasa pamoja na jamii, ili kuhakikisha tunakuonyesha mambo ambayo yanaendelea katika utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kufuatia awamu ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Risasi Mohamed, endelea kufuatilia Bagamoyo TV. Asante.